Bwana shwari.
Uso wako unaonekana umekaa kimajonzi, sijui kwanza niwape pole mashabiki wa Simba kwa mashabiki wenu kupata ajali wakiwa wanakuja kusapoti chama lao.
Sahihi.
Poleni sana kwanza.
Asante, hicho ndo kimenipa pia unyonge kwa sababu mechi ya leo mimi kwa upande wangu ilikuwa ni siku ya furaha. Issue ya kwanza ilikuwa ni furaha yangu ya kwanza kuishuhudia Simba ikienda katika hatua ya nusu fainali. Issue ya pili, mimi ndo official mume wa K Mziwanda. Kama mlisikia K Mziwanda alisema Simba kama itaweza kufuzu atapata mume. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kuchukua jiko, kwa hiyo ilikuwa ni siku ya furaha pia ndo siku ya birthday yangu. Alafu pia tuko kwenye mwezi mtukufu na mfungo wa Kwaresma. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya furaha furaha tupo, lakini ile ajali watu ambao walikuja kuiangalia timu yao, walikuja kuiangalia Simba yao kwa mapenzi tu. Unajua mshabiki ni muumini wa kwanza wa klabu, alipwi, hamna kitu chochote ambacho anapata zaidi ya kwenda kuichagiza na kupata furaha. Wamekuja kutoka Mbeya mbali, wamepata ajali. Mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu warudi katika hali yao. Ushindi wa Simba pekee nadhani wale ambao wamepata majeraha utaenda kuwatibu. Ushindi pia kwa wale wengine utaenda kuwapa pole. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Asante sana, poleni pia sana.
Asante, asante sana.
Naam, tunarejea kwenye mchezo huu wa leo, Al Ahly dhidi ya Simba, Simba dhidi ya Al Ahly, mkiwa nyumbani. Mtatumiaje uwanja huu wa nyumbani kwa faida ya mechi ya marudiano ijayo?
Kwanza hili mimi nalichukulia Benjamin Mkapa ni tanuri la moto. Tunaenda kumchoma National Ahly, atatoa kila rangi. Sio kumchoma tu, atatoa kila rangi. Ukiangalia National Ahly sio timu ya kawaida kawaida, sio timu ya kubeza, ni timu kubwa sana. Ukiangalia Ahly ndio makombe mengi haya ya CAF ambayo sisi tunayapigania, pengine tuko kwenye hatua ya robo finali tunakoishia. Yeye ameshachukua zaidi ya mara 10 na. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu lazima tukacheze na mkubwa. Unapopigana na mkubwa, timu ndogo kupigana na mkubwa lazima uwe na mbinu. Kwa hiyo kuwa na Abdelhak Benchikha kwenye kikosi cha Simba tayari ni namna moja ya ushindi. Mpaka sasa hivi Ahly kusikia Benchika yuko pale ni goli moja tayari tumeongoza. Goli la pili kwa mashabiki, goli la tatu kwa upande wa wachezaji. Mimi kwa upande wangu tunaenda kuibuka kidedea. Unapocheza na timu kubwa, mashabiki wengi sana wanaibeza sana Ahly. Ahly ni timu kubwa sana, ni tabu ya karne. Unapocheza timu kubwa na timu ndogo lazima kuna vitu ambavyo uvifanye ili kusudi kwenda kuwini. Issue ya kwanza inatakiwa Simba wamuheshimu mpinzani, alafu wacheze kama fainali mechi ya leo, kwa sababu ili kusudi uwe na kesho bora lazima uanze na leo. Matokeo haya ya leo ndiyo yatakayoleta taswira halisi ya mechi ya mwisho ya Misri. Kupitia Abdelhak Benchikha, mechi hizi za namna hii anaweza sana kuzicheza mechi za kimkakati, kwa sababu umeona Simba ya Benchika kwenye hatua ya makundi tumeruhusu goli mbili pekee. Lile goli la Wydad Casablanca mimi kama shabiki silihesabii kwa sababu ilikuwa ni goli la jioni. Naweza nikasema ni goli moja ambalo naweza nikasema hili ni goli. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande wa Simba Benchika ni mastermind sana wa mechi hapa za kimataifa. Ataenda kutumia ule udhaifu mdogo ambao kwa hali huwezi kupata udhaifu wa 90%. Ule 2% ya udhaifu ambao unapatikana unaenda kupita pale na kwenda kuwin kwenye mchezo wa leo, japokuwa mchezo utakuwa mgumu. Mimi ninapopenda kuzungumza mpira naacha 15% za maajabu. Siamini kwamba moja kwa moja Simba naipa ushindi. Kuna matokeo ya draw pia na kuna matokeo ya kufunga. Maajabu ya mpira duniani kote hutokea. Tumeona timu ya Best Loser AFCON imefunga timu kubwa, sio zile timu ambazo tulikuwa tunaziwazia. Kwa hiyo wachezaji lazima wapambane kwa jasho na damu, wajue umuhimu wa mchezo huu. Abdelhak Benchikha nadhani atawatengeneza kwenye saikolojia na pressure ya kuweza kupambana hasa na timu kubwa kama National Ahly.
Bwana, shukrani sana shabiki mkubwa kabisa wa klabu ya Simba ni huyu hapa ambaye ameongea vitu vyake na bado tunaendelea. Mimi naitwa Emeso Eliud, tunaendelea bado tupo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa kujuza yale yote yanayojiri. Amejitokeza tena shabiki mwingine wa Simba, tazama mbwembwe hizo.
Bwana, mambo poa.
Fresh na kwaje hawa?
Vibe kama yote.
Kama
Yaani sisi leo hatupoi.
Ampoli.
Yaani hapa ndio mwanzo mwisho mpaka saa 3 za usiku tupo hapa.
Bwana wewe.
Ya.
Niambie mzee.
Bwana, kama kawaida.
Mechi leo vipi?
Mechi nzuri, mechi ni nzito, tunahakikisha kwamba leo yule aliyokuja na mapipa yake hajiamini kwamba atafikia wapi, lakini tutamkaribisha tu. Kwa vyovyote vile tutampiga bao 3-0, tutampiga bao 4 katika uwanja Benjamin Mkapa. Hii ndio Simba Sports Club. Tumejipanga na tumejipanga zaidi. Kwa hiyo leo tunataka tuonyeshe mfano mkubwa. Afrika nzima imesimama kuitizama Simba Sports Club. Afrika nzima bora kwa mashabiki. Afrika nzima leo inaangalia Simba atafanya kitu gani. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi Simba tunataka kutoboa tobo la Al Ahly. Lipo wapi? Tunalitafuta tobo la Al Ahly. Kulipata na tushaliona. Tunatindua pale, tunapita, tunaondoka, tunaingia nusu finali.
Hii ndio dabi ya Afrika.
Hii ndio dabi ya Afrika.
Hii ndio dabi ya Afrika.
Hii Ahly ya Afrika pekee ambao watu wamesimama, mashabiki wote, iwe ni wa Yanga, wa Kaizer Chiefs, Wydad Casablanca, wote wamesimama kwa sababu ya Simba Sports Club.
Simba dhidi ya National Ahly ndio dabi ya Afrika. Wanaitazama wa Mangula, wa Mangalungongo wote wanaangalia.
Huyu Simba anafanya kitu gani katika uwanja Benjamin Mkapa?
Katika dabi yake ya National Al Ahly.
Simba ana leo tunahakikisha kwamba Simba anafanya kitu kizito. Simba leo anakwenda kumnyonyoa Al Ahly National na ukubwa wake wote, kwa Mkapa hatoke mtu.
Bwana, shukrani sana shabiki wa klabu ya Simba.
Bwana, asante, asante.
Mimi niwatakie kila laheri katika mchezo huu wa leo.
Asante, asante.
Wanaita Solidarity Forever.
Yeah.
Karibuni sana katika kutazama mechi, niwatakie maandalizi mema. Naam, asante sana mtazamaji wa J5 TV. Hapa ni tambo za mashabiki wa klabu ya Simba ambao nao wamejawa na furaha kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanahudhuria sherehe hizi ambazo zitakuwa sherehe kama watafanikiwa kumfunga Al Ahly hii leo wakiwa wanaelekea katika kuisaka hatua ya nusu finali ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Mr. Eliud, niseme asante kwa kuchagua J5 TV.